Amekubariki, amekupa mtoto.
Amen.
Hebu tuelezee amekupaje mtoto?
Nilihudhuria kwenye huduma ya kinabii pale CCM kwa mara ya kwanza, ulipita karibu na mimi ukanishika tumbo, ukaniombea, ukapita. Nilipofika mara ya pili, ndiyo miaka 6.
Ehe, angalia kamera, ehe.
Sikuwahi kubeba mimba. Nilipokuja madhabahuni ukawa umenishika tumbo ukaniombea kwa siku ya kwanza. Niliporudi siku ya pili, ilikuwa ni Jumatano, nilikuwa nimekaa jirani na dada mmoja, ukapita karibu yetu ukasema, naona mna matatizo yanayofanana sare sare, naona wewe una mtoto na huyu naye ana mtoto, naona wote mna operation na naona wote miaka 4 kipindi hicho. Basi ukatuita ukatuombea, nikaendelea kuhudhuria ibada. Baada ya kuendelea kuhudhuria ibada, ukaendelea kunitabiria, ukaniambia endelea kuhudhuria tu, Mungu atakutendea. Nikaendelea kuhudhuria. Tumeenda, baada ya muda kidogo ukanitabiria tena, ukaniambia mbona sioni tatizo? Wewe tatizo ulilonalo limeisha, naona shida iko upande wa mume wako. Mume wako yuko wapi? Nikamwambia hayupo. Wiki iliyofuata nikamuita mume wangu akawa amekuja, lakini hatukukaa pamoja. Moja kwa moja ukamtabiria, ukamwambia naona una shida ya uzao.
Eh, ngoja. Sijui mume wako.
Ndiyo.
Akaja ni siku ya kwanza.
Ndiyo.
Amekaa sehemu yake.
Ndiyo.
Na wewe umekaa sehemu yako.
Ndiyo.
Eh, nikampa unabii gani?
Ukampa unabii, ukaona, ukamwambia naona umefungwa eneo la uzao. Kuna mtu ulifanya naye biashara akawa amekufunga usizae. Ukamuuliza mtoto mke wako yuko wapi? Ndio akaniita, nikawa nimesogea, ukawa umetuombea wote kwa pamoja.
Ehe.
Tukaendelea kuhudhuria, tukaendelea kuhudhuria. Kuna kipindi nikawa nimesafiri, nikawa nimerudi. Niliporudi ukaniambia na sijakuona muda kwenye ibada na naona nafsi yako imeinama, umekata tamaa. Nina watu wengi lakini hitaji lako uwaga nali, yani kila ninapoomba hitaji lako silisahau na muujiza wako uko karibu.
Ikawa na muujiza wako uko karibu.
Ndiyo.
Ilikuwa mwezi wa ngapi wakati huo?
Ilikuwa ni mwezi wa 12.
Ehe.
Hapana, ilikuwa ni mwezi wa 11.
Ehe.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaendelea kuhudhuria. Wakati huo kumbe tayari nilikuwa ni mjamzito, lakini nilikuwa sijafahamu. Wakati umenitabiria umeniambia muujiza wako uko karibu.
Muujiza wako uko karibu.
Ndiyo.
Hebu mpe Yesu makofi kwanza. Anachotufundisha ni ibada. Kwamba nimempa unabii, hakuacha kuhudhuria ibada. Akaendelea kutetea unabii wake, akaendelea kuchochea. Wengi ukishaona unabii hawapo. Ha? Unabii usipotokea wanaona unabii. Karibu, endelea.
Ndiyo, namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii amenipa neema ya kuitwa mama sasa.
Oh. Haya makofi yako hujui maana. Hujui maana ya kuitwa mama. Hujui, angalia. Sisikia makofi yenye shangwe. Hivyo miaka 6. Baba, nakushukuru kwa zawadi.